Hii ni saikolojia ya kufanikiwa kwako. Umeshawahi kutamani mabadiliko fulani katika eneo fulani la maisha yako na ukaamini kabisa itatokea, alafu ukaanza kufanya juhudi na kuchukua hatua, alafu ukaona kila dalili za kufanikiwa katika eneo hilo, lakini sasa baada ya changamoto fulani ukaanza kupoteza hamasa na ukajikuta haufanyi kabisa, na leo pengine umeshaacha kabisa. Sasa sikiliza kwa umakini. Kuna watu wengi sana ambao wanatamani kupata mabadiliko katika maisha yao. Hayupo mtu anayezaliwa hapa duniani alafu akajitambua yeye mawazo yake na ndoto zake za baadaye ni kuja kuwa maskini, akawa anasema natamani muda ufike mimi niwe maskini. Hayupo, ila kila mtu anatamani kufika mbali. Kuna watu wengi sana huwa wanatamani kufanya maamuzi fulani kuhusu maisha yao. Kuna watu wengi sana wanatamani kufanyia kazi mawazo yao. Changamoto kubwa sasa ni kuishinda hofu inayowakabili na kujitoa kulipa gharama inayotakiwa. Inawezekana hata wewe unajua kuwa leo kuna kitu muhimu unatakiwa ukifanye. Kuna uamuzi ni muhimu uusimamie. Kuna mabadiliko lazima uyafanye kabla mwaka haujaisha. Usisubiri hadi kila kitu kiwe sawa. Usisubiri hadi hofu yote iishe. Fanya maamuzi katikati ya hofu. Fanya maamuzi katikati ya changamoto. Fanya maamuzi wakati ukiwa na amani ndani yako kwamba ni kweli nipo kwenye wakati mgumu, ni kweli nipo kwenye changamoto, ni kweli nipo kwenye hofu, lakini maamuzi haya yananipa amani. Fanya maamuzi, chukua hatua ya haraka, usikubali kupoteza. Kumbuka, hakuna kitakachobadilika kama wewe hautafanya kitu. Leo utakutana na mazingira ya kukulazimisha uchague upande mmoja. Je, maamuzi yako leo yataongozwa na hofu ama kusimamia unachokiamini? Hebu andika ujumbe hapo tuendelee kujifunza. Healthy life to you.